Katibu.
Hoja za kamati kwamba Bunge sasa lipokee na ukubali taarifa ya Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo kuhusu shughuli za kamati kwa mwaka 2024, na kwamba Bunge sasa lipokee na kukubali taarifa ya Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Mambo ya Nje, Ulinzi na Usalama kuhusu shughuli za kamati kwa mwaka 2024.
Waheshimiwa wabunge, sasa nimwite mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo, Mheshimiwa Deodatus Mwanyika.
Mheshimiwa Spika, kutokana na ufinyu wa muda, naomba taarifa yote ya kamati ingie kwenye kumbukumbu za Bunge kama ilivyowasilishwa mezani. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 136 kanuni ndogo ya 15 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023, na kwa niaba ya kamati naomba kuwasilisha taarifa ya mwaka ya shughuli za kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo kwa kipindi cha kuanzia Februari 2024 hadi Januari 2025.
Mwenyekiti, subiri kidogo. Mwenyekiti, subiri kidogo. Waheshimiwa wabunge, najua tunajadiliana mambo ya msingi kabisa, lakini tupunguze sauti kidogo ili mwenyekiti aweze kusikika. Tupunguze sauti. Mwenyekiti.
Madhumuni ya taarifa hii ni kulijulisha Bunge hali ya utekelezaji wa shughuli za umma katika sekta zinazosimamiwa na kamati ambazo ni viwanda, biashara, kilimo pamoja na mifugo na uvuvi. Lengo ni kulipa Bunge fursa ya kuisimamia na kuishauri serikali kwa mujibu wa ibara ya 63 ibara 2 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977. Mheshimiwa Spika, taarifa ya kamati ina muundo ufuatao: utangulizi na orodha ya shughuli zilizotekelezwa, uchambuzi, mafanikio na changamoto, maoni ya ujumla, mapendekezo na hitimisho na kutoa hoja. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha Februari 2024 hadi Januari 2025, kamati ilitekeleza shughuli zifuatazo: moja, kupokea na kujadili taarifa za utekelezaji wa wizara; mbili, kutembelea na kukagua miradi ya maendeleo iliyotengewa fedha kwa mwaka wa fedha 2024-2025, kuchambua taarifa na utekelezaji wa bajeti ya mwaka 2023-2024, makadirio ya bajeti ya mwaka 2024-2025, ufuatiliaji wa maazimio ya Bunge katika taarifa ya mwaka 2022. Sekta ya viwanda na biashara. Mheshimiwa Spika, mapendekezo yaliyotolewa na Bunge yanaendelea na utekelezaji katika hatua mbalimbali. Kwa mfano, azimio kuhusu vituo vya pamoja vya mipakani OSPB kukosa mashine za ukaguzi limeanza kutekelezwa kwa kufunga mashine katika mpaka wa Tunduma na Konde. Pamoja na hatua hizi, kamati inaitaka serikali kuchukua hatua za haraka na za makusudi ili kuhakikisha inajenga mifumo imara ya udhibiti wa uingizaji wa bidhaa nchini katika maeneo yote ya mipakani, ikiwa pamoja na kufunga mashine za ukaguzi scanners. Mheshimiwa Spika, kwa upande mwingine uliipatia kamati jukumu la kufuatilia utekelezaji wa serikali kuhusu utatuzi wa changamoto za mikopo ya matrekta ya Ursus ya kampuni na kuripoti kwenye taarifa ya mwaka pamoja na taarifa za bajeti. Maelekezo hayo yalitokana na taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo kuhusu maoni na ushauri wa namna ya kutatua changamoto zinazowakabili wakulima waliokopa matrekta ya kampuni ya Ursus iliyowasilishwa bungeni tarehe 4 Septemba 2023. Mheshimiwa Spika, kamati ilipokea taarifa ya serikali kuhusu utekelezaji wa maazimio hayo. Kamati ilichambua taarifa hiyo na kubaini yafuatayo: moja, timu ya wataalamu ya kufanyia tathmini ya mikopo ya matrekta hayo iliundwa na kukamilisha kazi yake. Taarifa pia inaeleza kuwa kwa sasa serikali inaendelea kuchakata taarifa hiyo kwa hatua mbalimbali. Na mbili, maandalizi ya ndani ya kufanya majadiliano ya kidiplomasia kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Poland yanaendelea. Mheshimiwa Spika, pamoja na hatua hizo ambazo zimechukuliwa na serikali, kamati ilifahamishwa kuwa serikali imesimamisha zoezi la kukusanya madeni yanayotokana na mikopo ya matrekta na hivyo kupunguza kero kwa wananchi wakulima waliokopa matrekta. Mheshimiwa Spika, kamati inapongeza hatua hizo ambazo zimeanza kuchukuliwa na serikali. Aidha, kamati inaitaka serikali kukamilisha hatua zilizobaki ili kumaliza changamoto zilizoambatana na mikopo hiyo. Sekta ya kilimo. Mheshimiwa Spika, utekelezaji wa mapendekezo ya sekta hii kwa kiasi kikubwa unaendelea. Kwa mfano, azimio lililohusu changamoto za kiuendeshaji za kampuni ya mbolea TFC Zinazotokana na mfumo wa ununuzi katika sekta ya umma. Taarifa ya utekelezaji ilieleza kuwa serikali kupitia msajili wa hazina na mamlaka ya udhibiti wa ununuzi wa umma PPRA imeridhia TFC kuandaa utaratibu wa kununua mbolea na pembejeo nyingine moja kwa moja kutoka kwa wazalishaji. Vile vile, azimio kuhusu upungufu wa viuatilifu nchini limeanza kutekelezwa, ambapo serikali kwa kushirikiana na sekta binafsi imewezesha ujenzi wa kiwanda cha Plant Biodefender Limited katika mkoa wa Kilimanjaro chenye uwezo wa kuzalisha lita 20,000 kwa mwezi, sawa na eka pack 160,000, maana yake inaweza kugharimia ekari 160,000. Mheshimiwa Spika, azimio linalohusu upungufu wa sukari nchini, kamati ilijulishwa kwamba hatua mbalimbali zilichukuliwa katika kuhakikisha sukari inapatikana nchi nzima kwa bei inayohimilika. Kamati inaipongeza serikali kwa juhudi hizo za kukabiliana na uhaba wa sukari uliokuwa umejitokeza. Aidha, kamati inaitaka serikali kuendelea kuboresha mazingira ya kuzalisha sukari ya kutosha nchini ili kuachana na kuagiza sukari toka nje ya nchi. Sekta ya mifugo. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa sekta ya mifugo na uvuvi kuna jumla ya masuala manne yaliyoguswa na maazimio ya Bunge. Uchambuzi wa kamati unaonyesha kuwa maazimio yote manne yapo kwenye hatua tofauti za utekelezaji. Mheshimiwa Spika, kwa mfano, azimio linalohusu malalamiko ya wananchi hasa wavuvi kulazimishwa kutumia vizimba ili hali wao hawaoni umuhimu huo kutokana na kukosa uelewa wa jambo hilo. Kamati ilifahamishwa kuwa wizara imetoa elimu kwa wadau 1497 kati ya 6493 waliokusudiwa. Suala hili ni endelevu, hivyo kamati inahimiza serikali kuendelea kuwafikia wadau wengi zaidi ili kuondoa changamoto zinazotokana na uelewa mdogo. Mheshimiwa Spika, kwa upande mwingine, kamati haijaridhishwa na mchakato wa uanzishwaji wa mamlaka za usimamizi wa shughuli za maendeleo za sekta ya mifugo pamoja na uvuvi, ambapo taarifa zinaonyesha suala hili bado lipo kwenye mchakato. Kamati inaitaka serikali kuona umuhimu wa kukamilisha sehemu iliyobaki ili mamlaka hizi zianzishwe na kuanza kutekeleza majukumu yake ili kupata tija iliyokusudiwa kwenye sekta husika. Ziara za ufuatiliaji miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, tarehe 11 hadi 19 Machi 2024 kamati ilitembelea mikoa ya Arusha, Kilimanjaro, Tanga, Pwani na Dar es Salaam kukagua miradi katika sekta ya viwanda, biashara, kilimo na mifugo na uvuvi. Mheshimiwa Spika, katika ziara hiyo kamati ilibaini mafanikio na changamoto ambazo ziliwasilishwa bungeni kupitia taarifa kwenye bunge la bajeti. Uchambuzi wa mswada na maazimio. Mheshimiwa Spika, kamati ilipata fursa ya kuwasilisha taarifa yake bungeni kuhusu mswada wa marekebisho ya sheria ya ushindani ya mwaka 2024, The Fair Competition Amendment Bill 2024. Uchambuzi na matokeo. Mafanikio na changamoto. Mheshimiwa Spika, naomba kulijulisha bunge na matokeo ya mafanikio na changamoto kwa kila sekta kama ifuatavyo. A. Sekta ya viwanda na biashara. Mheshimiwa Spika, kamati ilibaini mafanikio katika sekta hii kama ilivyoelezwa katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya 2020-2025 ibara ya 46. Mheshimiwa Spika, kamati ilibaini changamoto mbalimbali kutoka sekta ya viwanda na biashara. Mfano, ukosefu wa soko la uhakika la bidhaa zinazozalishwa nchini na taasisi kama vile TEMDO, Kamatec na KMTC. Upungufu wa mtaji na bajeti ya maendeleo kwa taasisi na mashirika yaliyo chini ya Wizara ya Viwanda na pamoja na sera, sheria na baadhi ya kanuni kupitwa na wakati, na hivyo kuathiri wafanyabiashara wakubwa na wadogo pamoja na pato la taifa kwa ujumla. B. Sekta ya kilimo. Mheshimiwa Spika, kamati ilibaini mafanikio katika sekta hii kama ilivyoelezwa katika ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi ya 2020-2025 ibara ya 37. Katika hatua hii, kamati inaipongeza serikali kwa kupunguza kwa kiasi kikubwa upungufu wa sukari nchini na kuhakikisha kuwa inapatikana kwa bei himilivu nchi nzima. Mheshimiwa Spika, pamoja na pongezi hizi, kamati ilibaini changamoto katika sekta ya kilimo. Mfano, ufinyu wa mtaji na bajeti za maendeleo katika taasisi za kilimo, mikopo chechefu inayokabili mfuko wa pembejeo za kilimo, pamoja na mtiririko usioridhisha wa fedha za miradi ya umwagiliaji ambapo miradi mingine inachelewa kukamilika. Sekta ya mifugo na uvuvi.
Mheshimiwa Spika, ilani ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi mkuu 2020-2025 ibara ya 40A mpaka E pamoja na ibara ya 41 imejikita kuleta mabadiliko makubwa na ya kisayansi kwa kuhimiza ufugaji wa kisasa wenye kuzingatia kinga, tiba na utafiti wa mifugo ili kuzalisha ajira nyingi hasa kwa vijana na kuinua mchango wa sekta katika pato la taifa na kuleta ustawi wa wananchi. Vile vile kuhakikisha shughuli za uvuvi nchini zinaboreshwa, vitendo vya uvuvi haramu vinathibitiwa ili kuwezesha upatikanaji wa samaki wenye ukubwa unaokubalika na kuongeza kwa viwanda vya kuchakata samaki na hivyo kuongeza mauzo ya bidhaa za samaki nje ya nchi. Mheshimiwa Spika, kamati imebaini kuwa kuna changamoto ambazo zinahitaji kupatiwa ufumbuzi. Mfano, kutokuwepo mfumo endelevu unaofahamika wa chanjo za mifugo, hali inayopelekea kukosa soko la nyama nje ya nchi, pamoja na uhaba wa meli za uvuvi na doria. Mheshimiwa Spika, kwa ujumla sekta ya viwanda, biashara na kilimo na mifugo zinakabiliwa na ufinyu wa bajeti, vitendea kazi pamoja na rasilimali watu katika taasisi zake za utafiti. Hali hii inapunguza ufanisi katika sekta hizo. Hakuna taasisi au sekta inayoweza kuendelea bila tafiti za kutosha. Kamati inaitaka serikali kutenga na kupeleka fedha kwenye taasisi zake za utafiti ili ziweze kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi. Maoni na mapendekezo. Mheshimiwa Spika, kutokana na shughuli zilizotekelezwa na kamati kwa mwaka 2024, kamati ilibaini mambo mbalimbali kama ilivyoelezwa katika sehemu ya pili ya taarifa hii. Kutokana na matokeo ya kamati ina mtazamo na maoni yafuatayo. Moja, upungufu wa mitaji na ufinyu wa bajeti katika miradi ya maendeleo unazorotesha utekelezaji wa miradi ya taasisi za umma kama vile TEMDO, KMTC, SIDO, WRRB, CAMARTEC na FTC. Mbili, mkataba wa kuuza na kununua viwadudu vinavyozalishwa na NDC kupitia kiwanda cha Biotech Products Limited Kibaha unasuasua kutokana na TAMISEMI kutotekeleza matakwa ya mkataba huo. Tatu, ukosefu wa masoko ya uhakika ya vifaa vya mitambo inayozalishwa nchini kutoka KMTC, TEMDO na CAMARTEC unaathiri mapato ya taasisi husika pamoja na serikali kwa ujumla. Nne, suala la elimu ya wananchi na wafugaji kuhusu ufugaji wa samaki wa vizimba ni muhimu ikatekelezwa ili kuongeza ari kipato cha mtu mmoja mmoja na pato la taifa kwa ujumla. Tano, uwezo mdogo wa kununua wa wadau wa teknolojia za CAMARTEC ambao ni wakulima waishio vijijini unaweza kutatuliwa kwa kuipatia CAMARTEC ruzuku kupitia malengo hayo ya kupeleka zana na teknolojia rahisi vijijini. Sita, upungufu wa wafanyakazi pamoja na vitendea kazi unaozikabili taasisi mbalimbali za umma unachangia taasisi hizo kutotekeleza majukumu yake ipasavyo. Saba, kutokuwepo kwa mashine za kukagulia mizigo katika vituo vya mipakani kunaweza kuikosesha serikali mapato, lakini pia kuhatarisha uingiaji wa bidhaa zisizohitajika nchini. Nane, kuanguka kwa bei ya mafuta ya alizeti kumesababisha wakulima wengi kuacha kulima zao hili. Hali hii inapaswa kupatiwa ufumbuzi ili kunusuru kasoro hii. Tisa, tija ndogo ya sekta ya umwagiliaji inatokana na fedha za miradi ya umwagiliaji kutotolewa kwa wakati na kwa kiasi sahihi. 10, tasnia ya chai nchini imedorora kutokana na uwekezaji waliochukua mashamba na viwanda vya chai kushindwa kuyaendeleza kwa mujibu wa mikataba. 12, 11, kutokuwepo na mfumo endelevu nao unaoeleweka wa chanjo ya mifugo kumesababisha wafugaji kukosa soko la nyama nje ya nchi. 12, upungufu wa majosho na malisho ya uhakika umesababisha mifugo kudorora na wakati mwingine kufa kwa kukosa huduma. 13, ushiriki mdogo wa sekta binafsi katika udhibiti wa uvuvi haramu kumechangia kupunguza ufanisi wake. 14, mfuko wa pembejeo unakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo ufinyu wa bajeti, mikopo chechefu, kutomudu gharama za ukaguzi na ufuatiliaji wa wakopaji. 15, sera, sheria na kanuni zinazotumika katika sekta za viwanda, biashara, kilimo na mifugo zisipofanyiwa mapitio zitaendelea kuweka msimamo uliopitwa na wakati, kuweka masharti yasiyoendana na hali halisi na kuweka taratibu zisizokidhi mahitaji. Aidha, sera, sheria na kanuni hizo za kila sekta zisipofungamanishwa na miongozo na masharti na taratibu za sekta nyingine kati ya hizo zitakosesha manufaa ya kiuchumi ya sekta za viwanda, biashara, kilimo na uvuvi. Mapendekezo. Upungufu wa mtaji wa bajeti na maendeleo kwa taasisi na mashirika ya umma. Kwa kuwa taasisi kama TEMDO, WRR, CAMARTEC, KMTC, SIDO na FTC zinakabiliwa na upungufu wa fedha za uendeshaji pamoja na miradi ya maendeleo, na kwa kuwa upungufu huo unapelekea taasisi hizo kushindwa kutekeleza majukumu yake kikamilifu na hivyo kutofikia malengo ya kuhudumia, kuleta ustawi wa wananchi kama ilivyokusudiwa, pamoja na kuikosesha serikali mapato kwa ujumla. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba serikali ifanye tathmini ya kina na kuzipatia taasisi zake bajeti ya kutosha ya uendeshaji na maendeleo ili ziweze kutoa huduma kwa ufanisi na kuongeza mapato ya serikali. Kuhusu ukosefu wa soko la uhakika na bidhaa zinazozalishwa nchini, kwa kuwa hali ya jumla ya upatikanaji wa masoko ya uhakika hasa kwa bidhaa zinazozalishwa na taasisi kama TEMDO na CAMARTEC haziridhishi kutokana na moja, taasisi za serikali kutokuwa na utayari wa kununua bidhaa husika hata kama zina ubora unaokubalika kutokana na taratibu za manunuzi, na mbili, bidhaa zinazozalishwa kuwa ghali, hivyo wanunuzi kutokuwa na uwezo wa kununua. Mfano mdogo ni CAMARTEC ambapo wanunuzi wa bidhaa ni wakulima wa vijijini ambapo uwezo wao wa kununua uko chini. Na kwa kuwa ukosefu huu wa masoko unapelekea moja, taasisi kushindwa kuuza bidhaa na hivyo kujiendesha kwa hasara pamoja na kuikosesha serikali mapato, na mbili, serikali kutumia fedha nyingi za kigeni kununua bidhaa nje ya nchi ambazo zinapatikana nchini. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia yafuatayo. Moja, serikali iweke utaratibu mahususi wa manunuzi utakaowezesha bidhaa zinazopatikana ndani ya nchi zitumike ili kuinua na kukuza wazalishaji wa ndani na kuokoa fedha za kigeni. Mbili, serikali iipatie ruzuku taasisi hasa zinazopeleka huduma kwa wananchi moja kwa moja kama vile CAMARTEC na SIDO ili kuwapatia unafuu wananchi wanaonunua bidhaa hasa za zana za kilimo. Kuhusu mfumo wa stakabadhi ghalani, kwa kuwa changamoto ya uchache wa maghala na baadhi kuwa mbali na maeneo ya mashamba hulazimisha wakulima kusafiri umbali mrefu kupeleka mazao, na kwa kuwa hali hiyo imesababisha mambo yafuatayo: moja, wakulima kuingia gharama kubwa kusafirisha mazao yao umbali mrefu. Mbili, madalali kutumia fursa hiyo kununua mazao kutoka kwa wakulima kwa bei ndogo na hivyo kukwamisha utekelezaji wa mfumo wa stakabadhi ghalani. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba moja, serikali iongeze kasi ya kushirikiana na sekta binafsi kujenga maghala ya kutosha katika maeneo ya wakulima. Na mbili, serikali ijumuishe mazao ambayo bado hayaingizwa kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani ikiwemo kahawa ili kunufaisha wakulima wengi zaidi. Tatu, serikali iweke mfumo mzuri wa uendeshaji wa usimamizi wa maghala ili kudhibiti tabia za wamiliki wa maghala kuwalipisha wakulima gharama zisizowahusu. Na tatu, serikali itoe elimu kwa wakulima kuhusu umuhimu wa kuuza mazao yao kwa kutumia mfumo wa stakabadhi ghalani. Kuhusu hali ya mafuta ya kula nchini, kwa kuwa bado tunakabiliwa na upungufu wa mafuta ya kula unaosababishwa na wakulima wengi kusitisha kilimo cha alizeti kutokana na kukosa soko la uhakika, na kwa kuwa upungufu huo wa mafuta unasababisha wafanyabiashara kuingiza shehena kutoka nje ambayo huuzwa kwa bei ya juu. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba moja, serikali iendelee kuhamasisha, kuendeleza na kujenga viwanda vya kutosha vya kuzalisha mafuta ya kula nchini ili kupunguza utegemezi wa uingizaji wa mafuta ya kula na kujihakikishia usalama wa chakula nchini. Mbili, serikali iendelee kupitia upya vivutio ilivyovitoa kwa wazalishaji na waagizaji wa ndani wa mafuta ili kuondoa athari zilizojitokeza kwa wakulima wa alizeti. Na tatu, alizeti kama ilivyo kwa mazao mengine iwekewe bei ambayo zitawavutia wakulima ili wahamasike kulima kwa wingi. Kuhusu upatikanaji wa sukari nchini, kwa kuwa upatikanaji wa sukari uliozalishwa nchini bado haujitoshelezi, jambo linalosababisha kuagiza kutoka nje ya nchi ili kuziba nakisi, na kwa kuwa kutopatikana kwa sukari ya kutosha kunaweza kusababisha upungufu wa sukari hiyo, mbili, kutowafikia walaji kwa wakati, na tatu, bei kuwa juu. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba serikali iendelee kuhamasisha uwekezaji wa viwanda vya sukari ili kuongeza uzalishaji wa sukari. Kuhusu upungufu wa skana katika mipaka nchini, kwa kuwa baadhi ya vituo vya mipakani vinakabiliwa na ukosefu wa skana, na kwa kuwa ukosefu huu unaweza kusababisha yafuatayo: moja, kuikosesha serikali mapato kutokana Na wafanyabiashara wasio waaminifu kutumia mwanya huo kukwepa kodi. Mbili, mizigo kukaa mipakani kwa muda mrefu na baadhi yake kuharibika. Na tatu, uingizwaji wa bidhaa ambazo hazitarajiwi. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba serikali ichukue hatua za haraka na za makusudi ili kuhakikisha inaweka mifumo imara ya udhibiti wa uingizaji wa bidhaa nchini katika maeneo ya mipaka, ikiwa ni pamoja na kufunga scanners. Mheshimiwa Spika, sekta ya biashara nchini, kwa kuwa sekta ya biashara ina mchango mkubwa katika ujenzi wa uchumi, uongezaji wa pato la taifa na kodi zinazotokana na wafanyabiashara, na kwa kuwa sekta hii inakabiliwa na changamoto nyingi ikiwa ni pamoja na sera, sheria na kanuni, baadhi ya kanuni kupitwa na wakati na hivyo kuathiri wafanyabiashara wakubwa na wadogo pamoja na pato la taifa. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba serikali iendelee kuchukua hatua madhubuti kuhakikisha vikwazo na changamoto hizo zinaondolewa, ikiwa ni pamoja na kufanyia mapitio ya sera, sheria zinazohusika ili kuimarisha sekta ya biashara nchini. Kuhusu ujenzi wa viwanda nchini, kwa kuwa nchi inakabiliwa na upungufu wa viwanda vya kuzalisha bidhaa mbalimbali pamoja na hatua zinazochukuliwa, na kwa kuwa ukosefu wa viwanda hivyo unasababisha moja, uingizwaji wa bidhaa kutoka nje kwa kutumia fedha za kigeni; mbili, ukosefu wa ajira kwa vijana; na tatu, kukosekana kwa soko la malighafi inayozalishwa hapa nchini. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba serikali iendelee kuhamasisha na kuweka mazingira ya kuvutia uwekezaji wa viwanda ili kupunguza changamoto ya ajira inayoendelea kukua siku hadi siku, kuagiza bidhaa kutoka nje na kuongeza soko la malighafi ambalo litaongeza mapato ya taifa na mwananchi mmoja mmoja. Kuhusu vituo vya rasilimali za kilimo vya kata, Ward Agricultural Resources Center, kwa kuwa vituo vya rasilimali za kilimo za kata katika maeneo mbalimbali nchini vilivyokabidhiwa kwa halmashauri za wilaya kwa lengo la kuwafikishia wakulima huduma mbalimbali ikiwemo elimu na huduma za ugani havitekelezi azma hiyo kutokana na baadhi kubadilishwa matumizi kinyume na taratibu, na kwa kuwa kubadilishwa matumizi kumepelekea kutofikiwa kwa malengo ya kupeleka huduma za kuridhisha za ugani pamoja na elimu katika ngazi hiyo. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba serikali iviondoe vituo hivyo kwenye usimamizi wa halmashauri na vikabidhiwe Wizara ya Kilimo ili viwe Mechanization Center vitakavyosimamiwa na wakala za wagani itakayoanzishwa baadaye. Mbili, uanzishwaji wa wakala wa wagani ambao uko katika hatua za mwanzo uharakishwe ili vituo hivyo vilete tija iliyokusudiwa. Tatu, serikali itenge fedha za kutosha kununua matrekta angalau 100 kwa kuanzia ili vituo hivyo viweze kufanya kazi kwa ufanisi katika bajeti inayokuja. Na nne, miundombinu ya vituo kama maji, umeme, barabara viboreshwe ili vituo vifikike na kwa urahisi. Na tano, vituo vyote vipatiwe hati miliki na kuweka uzio ili kuondoa migogoro isiyo ya lazima. Kuhusu mchango wa tasnia ya umwagiliaji katika sekta ya kilimo, kwa kuwa tasnia ya umwagiliaji imebainika kuwa na mchango mdogo katika sekta ya kilimo kutokana na ucheleweshaji wa fedha kutoka hazina kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji. Mbili, idadi ndogo ya wataalamu katika ngazi mbalimbali za umwagiliaji katika wilaya na mikoa. Na tatu, mwamko mdogo wa wakulima katika kulipia ada za huduma za umwagiliaji. Na kwa kuwa changamoto hizo zinakwamisha tija iliyokusudiwa na kusababisha uzalishaji mdogo katika sekta ya kilimo. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia ya kwamba: moja, serikali ifanye uchambuzi wa kina kubaini miradi yote inayohusika na ujenzi wa mabwawa na kilimo cha umwagiliaji ili utekelezaji wake uwe na tija kwa sekta hii muhimu kwa kilimo. Aidha, kutokana na wingi wa miradi na kwa kuzingatia ufinyu wa bajeti, serikali iainishe vipaumbele vya miradi ya kutekelezwa na itengewe bajeti kwa utekelezaji. Mbili, serikali iendelee kuongeza na kutoa kwa wakati fedha za ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji ili kuongeza uzalishaji. Na tatu, serikali iweke mifumo mizuri itakayowezesha wakulima kulipa ada za huduma kwa wakati. Aidha, mifumo ya ufuatiliaji wa madeni yatokanayo na ada hizo iimarishwe. Tasnia ya chai nchini. Kwa kuwa wawekezaji waliochukua mashamba na viwanda vya chai wameshindwa kuyaendeleza kwa mujibu wa mikataba yao, na kwa kuwa kutokuendelezwa huko kumepelekea yafuatayo: moja, tasnia ya chai kudorora; mbili, uingizaji wa chai kutoka nje; na tatu, wakulima wadogo wadogo wa chai kuendelea kuwa na hali duni ya maisha kutokana na kutolipwa fedha na mauzo ya chai yao. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba Serikali ikamilishe haraka majadiliano na wawekezaji wa viwanda ambao wameshindwa kuendeleza mashamba na viwanda kwa lengo la kuwapa wawekezaji wengine wenye uwezo. Aidha, serikali ipitie upya mfumo wa uendeshaji wa mashamba na viwanda kwa nia ya kuwahusisha wakulima wadogo na wakati kwenye uendeshaji na umiliki wa mashamba ya chai. Tatu, kuhusu Wakala wa Taifa Hifadhi ya Chakula NFRA, kwa kuwa wakala unakabiliwa na changamoto zifuatazo: ufinyu wa bajeti na bajeti inayoidhinishwa na Bunge haitoki kwa wakati, na kwa kuwa changamoto hizo zinasababisha wakala kushindwa kununua mazao kutoka kwa wakulima kwa wakati. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia ya kwamba serikali iongezee wakala bajeti ya kutosha na kuhakikisha kuwa fedha zote zinazoidhinishwa zinatoka kwa wakati. Vile vile iwezeshwe kununua, kutunza na kusambaza sukari uhaba unapotokea. Kuhusu mfuko wa pembejeo za kilimo, kwa kuwa mfuko wa pembejeo za kilimo unakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo ufinyu wa bajeti, mikopo chechefu, kutomudu gharama za ukaguzi na ufuatiliaji wa wakopaji, na kwa kuwa changamoto hizo zinachangia kutopatikana kwa pembejeo kwa wakati, hivyo basi Bunge linaazimia kwamba serikali iweke mikakati ya kuhakikisha watu wote wanaodaiwa na AGITF wanalipa madeni yao. Aidha, serikali ifute mikopo isiyolipika kwa mujibu wa sheria za fedha. Mbili, serikali ianzishe ofisi za kanda ili kurahisisha usimamizi na ufuatiliaji na kusaidia utoaji wa urejeshaji wa mikopo kwa wakati. Tatu, serikali ihakikishe AGITF inaweka mfumo wa mikopo yenye riba nafuu ambayo wakulima wanaweza kuimudu. Kuhusu bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko, kwa kuwa CPB inakabiliwa na changamoto mbalimbali zikiwemo mtaji usiotosheleza, sheria za uendeshaji ambazo haipi bodi uwezo wa urahisi wa kushindana kibiashara na ajira za ukomo wa miaka miwili miwili. Na kwa kuwa changamoto hizo zinapelekea bodi kutotekeleza majukumu yake kwa ufanisi na kupoteza wafanyakazi wengi kwa hiyo basi Bunge linaazimia kwamba serikali iendelee kuchukua hatua madhubuti kuiongezea nguvu CPB ili iweze kutengeneza soko la uhakika kwa wakulima. Aidha, serikali iharakishe hatua zinazoendelea za kufanya taasisi hii kuwa kampuni ili iweze kufanya kazi zake kibiashara na kurahisisha utekelezaji wa majukumu yake. Kuhusu chanjo za mifugo, kwa kuwa mfumo wa chanjo za mifugo haujapata msukumo unaostahili, ikiwa ni pamoja na kutokuwepo mifumo endelevu katika ngazi zote zinayoeleweka vizuri kwa wafugaji, na kwa kuwa kukosekana huko kwa mfumo kunaikosea serikali fedha za kigeni na wafugaji kutonufaika na mifugo yao. Kwa hiyo basi Bunge linaazimia kwamba serikali ikamilishe mchakato wa kutoa chanjo kwa mifugo yote nchini. Serikali itoe elimu kwa wananchi ili watambue umuhimu wa chanjo kwa mifugo yao. Maafisa ugani wapewe elimu ya namna ya kuchanja ili kutosababisha madhara kwenye mifugo. Serikali itoe bei elekezi ya chanjo kwa kila aina ya mifugo ili kudhibiti upandishwaji holela wa gharama za chanjo. Kuhusu majosho na malisho ya mifugo, kwa kuwa kuna upungufu mkubwa wa majosho, mabwawa na malisho ya mifugo, na kwa kuwa upungufu huo unasababisha kupata mazao duni ya mifugo ikiwa ni pamoja na kuugua na hata kufa. Kwa hiyo basi Bunge linaazimia kwamba serikali ihakikishe inaongeza bajeti ya kujenga majosho, mabwawa na malisho ya kutosha yanayofaa kwa matumizi ya mifugo. Serikali iharakishe ukamilishaji wa uanzishaji wa mamlaka ya mifugo itakayosimamia masuala ya uendeshaji wa mifugo nchini, na serikali iendelee kutoa elimu kwa wafugaji ili waone umuhimu wa kupeleka mifugo yao kwenye majosho. Kuhusu udhibiti wa uvuvi haramu, kwa kuwa uvuvi haramu umechangia kwa kiasi kikubwa kuharibu mazalia ya samaki na kuchangia utoroshwaji wa samaki nje ya nchi, na kwa kuwa hali hiyo imeathiri upatikanaji wa samaki hasa katika maeneo yote ya maziwa na bahari. Kwa hiyo basi serikali iendelee kuimarisha mfumo wa udhibiti wa uvuvi haramu ili rasilimali za uvuvi ziweze kuwa na tija kwa taifa. Kuhusu taasisi za utafiti, kwa kuwa taasisi za utafiti zinazosimamiwa na sekta ya uvuvi TIDO, TEMDO, TARI, TALIRI, TVLA na TAFIRI zinakabiliwa na ufinyu wa bajeti. Kwa kuwa upungufu huo wa bajeti unasababisha yafuatayo: matokeo ya utafiti kuchukua muda mrefu, uchakavu wa miundombinu unaopunguza tija, kukosekana kwa vifaa vya kutosha na utafiti, upungufu wa rasilimali watu na uzalishaji kutofikia lengo. Kwa hiyo basi Bunge linaazimia kwamba serikali iweke mikakati ya kuhakikisha taasisi hizi muhimu zinatengewa bajeti ya kutosha, kuipeleka kwa wakati ili zitekeleze majukumu yake kwa ufanisi, ikiwemo kufanya tafiti zenye manufaa kwa sekta husika. Hitimisho na kufunga hoja. Mheshimiwa Spika, Kwa namna ya kipekee napenda kushukuru kwa kunipa nafasi ya kuwasilisha taarifa hii mbele ya bunge lako. Mafanikio ya kamati ya viwanda na biashara, kilimo na mifugo katika shughuli zake za kipindi cha Februari 2024 hadi Januari 2025 yametokana na juhudi, weledi pamoja na umahiri mkubwa wa wajumbe katika kushiriki na kutoa maoni yenye tija wakati wote ambapo kamati imekuwa ikisimamia serikali. Ni wazi kwamba ufanisi na utendaji wa kamati hii unatokana zaidi na ofisi yako kuwajengea uwezo wa bunge na kuwapa msaada stahiki wa kitaalamu na kiushauri wakati wote. Kwa heshima kubwa ningependa kuwataja majina yao. Hata hivyo, kutokana na ufinyu wa muda, naomba majina yao yaingizwe kwenye kumbukumbu rasmi za Bunge Hansard. Mheshimiwa Spika, napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru Waziri wa Viwanda na Biashara Mheshimiwa Daktari Selemani Said Jafo, naibu wake Mheshimiwa Exaud Silaoneka Kigahe, Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe, naibu wake Mheshimiwa David Ernest Silinde, Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji na naibu wake Mheshimiwa Alexander Pastori Mnyeti, na makatibu wakuu, manaibu makatibu wakuu pamoja na watendaji wote wa wizara hizo kwa ushirikiano walioonyesha katika kipindi chote ambacho kamati imekuwa ikitekeleza majukumu yake. Mheshimiwa Spika, mwisho lakini sio kwa umuhimu, napenda kumshukuru Katibu wa Bunge ndugu Baraka Leonard kwa kuwaongoza vyema watumishi wa ofisi ya Bunge katika uratibu na usimamizi wa shughuli za kamati na Bunge kwa ujumla hadi kufikia kukamilisha taarifa hii. Mheshimiwa Spika, baada ya kueleza shughuli zilizotekelezwa na kamati, uchambuzi wa matokeo ya utekelezaji wa shughuli hizo na pia maoni na mapendekezo ya kamati, sasa naomba kutoa hoja kwamba Bunge sasa lipokee, kujadili na hatimaye kuikubali taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge, Viwanda, Biashara, Kilimo, Mifugo pamoja na maoni na mapendekezo yaliyomo katika taarifa hii. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Asante sana waheshimiwa Bunge, hoja imeungwa mkono. Asante sana mwenyekiti wetu.